As you can see niko na Mlela, lakini kitu kikubwa ni kwamba kuhusiana na issue ambayo imewaleta Mbeya. Mlela huyu jamaa ni entertainment, lakini hahusiani sana na mambo ya muziki muziki. Atatuambia ni kitu gani ambacho kimemfanya asogee kwenye hii timu. Eh bana, kwanza Mlela, inakuwaje bro?
Bwana poa, mzuka.
Mzuka mzee, safari ya Dizzim to Mbeya, how was it?
Ah, safari ni nzuri. Unajua mnaposafiri barabarani mnakuwa mna enjoy ile adventure, mnaona masehemu, mnafurahi pamoja kwenye basi, mnajuana vizuri zaidi. Unajua mtu mwingine labda kwa sababu hujakuwa naye karibu unaweza ukawa hujamjua, lakini ukikaa naye unapata kumjua, hapo ulivyokuwa unamfikiria kumbe sivyo. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatuweka karibu na ni nzuri kwa kweli, nimeenjoy.
Eh bana, hongera sana na pia karibu sana Mbeya kwa sababu jiji letu ndo hili hapa.
Yeah.
Baridi nasemaje kwanza?
Mbeya baby. Yeah, baridi bwana. Ah, hewa ni nzuri kwa kweli. Yaani ukivuta hapa unajisikia kama unavuta uko kwenye air condition.
Sasa umekuja mwenyewe au maana kuna baridi kichizi?
Yeah, of course nimekuja mwenyewe, niko na kina Gigi ni Kiki baby.
Au sio? Au sio? Lakini Mlela, kwenye bango hapa nyuma mama, kama mnavyojionea, of course tumeona kuna Moni, kuna Loldiva, Gigi.
Yeah.
Alafu kitu kingine ni kwamba wewe uko katika upande wa Bongo Movie.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekusukuma ukaja kipande hichi hapa, ama kuna surprise gani ambao umeandalia wana Mbeya hususani watu wa TIA pale?
Ah, kikubwa ni kwamba mimi nitakuwa MC wa hii show nzima.
For real?
Yeah, wasanii wote hapa nitawapandisha mimi kwenye stage. Kwa hicho ndo kitu ambacho kimenileta, na pia kikubwa ni kwa ajili ya kuitangaza platform ya Swahili Flix, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi industry imebadilika. Imehamia katika mitandao, simu na nini na nini. Kwa hiyo sasa tunakuja kuambia watu wa Mbeya kwamba ukitaka kuona movie za Mlela, ukitaka kuona Gigi ni Kiki, una download tu app ya Swahili Flix, unaingia moja kwa moja ndani, alafu inakusaidia wewe kuweza kuona live.
Hamna sijui kuweka kwenye flash.
Amna kwenye flash, amna nini, simu yako tu popote unapokuwa. Wewe ni kuingia tu, ni kulipia kidogo kusupport wasanii wenu, alafu kitu kama hicho unaangalia burudani kibao, ma movie, ma series. Movie zangu sasa hivi uzione mtaani sana kwa sababu platform tunajaribu kuitengeneza hii ya mitandao, kwa sababu mambo yamebadilika sasa hivi, mambo ya CD ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Sure, huu mpangilio mzima wewe kuwapandisha wasanii jukwani ni idea ilikuja tu wewe mwenyewe umewaza au ni management ama ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka tukasema da sasa hivi tuchanganye na Bongo Movie kwenye mziki na platform nzima Swahili Flix ambao wameweza kusimamia mchongo huu, nadhani wao ndio wamekuja na idea hizo hapa, wamekuwaje?
Na of course ni management, kwa sababu mimi nafanya kazi kwa muda mrefu na Swahili Flix. Yeah, kwa hiyo wao wameona mimi naweza kufaa. Isitoshe Mbeya na mashabiki wengi sana, na ukiingia uwanjani pale utaona leo kwamba Mlela ni noma. Mlela yupo katika game zaidi ya miaka 15 sasa hivi. Kwa hiyo naamini kabisa na mashabiki wengi na Mbeya, this is my first time, sijawahi kufika Mbeya. Kwa hiyo naamini kabisa kuna watu watakuwa excited kutaka kuniona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa kweli. Yeah, lakini mimi nafanya kazi na Swahili Flix na waliona mimi nafaa, ndio maana niko hapa.
Eh bana, tutakuwepo na Mlela hapo baadaye na story nyingi zitakuwepo sana, lakini mimi nimpe tu nafasi ya mwisho Mlela, kitu gani ambacho unaweza kuambia watu wa Mbeya, TIA na Tanzania kiujumla na mashabiki wako usiosahau, kitu gani ambacho unaweza kuambia labda kuhusu?
Yeah. Kwanza Mbeya karibuni sana leo TIA. Kuna show kubwa sana, ina wasanii wakubwa sana wazito katika nchi yetu. Yeah, na kwa mashabiki zangu asanteni sana kwa support, miaka zaidi ya 15 katika industry si kitu cha kawaida. Yeah, asanteni sana, niko ni regent na kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Na kitu kingine nataka niwaambie tu, sasa hivi hamuoni sana kazi zangu zinapatikana kupitia Swahili Flix. Unachojaribu kufanya wewe download tu kupitia simu yako, download app ya Swahili Flix, utaweza kuona kazi zangu, movie, tamthilia kibao humo ndani. Nawapenda sana Mbeya. Mbeya baby. Yeah.
Yeah, hivyo ndo tunaweza kumaliza na Yusuf Mlela bana bro.
Bwana pamoja sana.
Shukran sana, shukran sana.
Yeah.
Eh bana, vitu vya msingi kama alivyotoka kukuambia hapo, unaweza ukadondoka kwenye application hii hapa Swahili Flix, Swahili Flix, application ya Swahili Flix, ukadondoka hapo na kuweza kupata series na movie kibao sana za huu jamaa, na hamna kuhangaika mara sijui kuweka kwenye flash na issue kama zile pale. Eh bana, go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter ndilo jina ambalo nalitumia. Hadi wakati mwingine tena. Ciao.